Father kept that word.
Hifadhi neno lile. Angalia
Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo.
hivi, hakuna hata mmoja aliyekuwa na maono, ni Yusufu peke yake
No one had a vision. It's Joseph himself.
ndiye Mungu aliyemtazama
That is the one that God looked at and take him among those children remained.
akamchomoa miongoni mwa watoto wengine 11. Amen, tusome wote.
Amen. Let's Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo.
Aha. Ongeza sauti, ongeza sauti. Mstari wa pili, twende.
Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo.
Ah, sio huko, tunasoma huko sisi. Tusome. Aha. Pandisha.
Repeat then again that point.
Wote walikuwa wanachunga kondoo, wote hawakuwa na ufahamu.
All of them were the cattle didn't have the knowledge.
Nipande. Aha, twende.
Hakuna mwenye kuweza kumpeleka mwenzake popote.
Rudia tena hapo.
Hakuna mwenye kuweza kumpeleka mwenzake popote.
Hiyo point andika.
Write that point on your notebook.
Hiyo point andika. Ni hatari sana kwenye familia wote mkao. Kaka yako yuko wapi mkubwa? Maisha yako yafuata. Wote wako tu. Naongea na wewe ulioko kwenye familia wako.
Before starting any kind of the business, will never see.
Na kabla
Just try to say that I want to buy land.
tangaza kwamba nataka nianze ujenzi.
Say that I want to build my home.
Tangaza kwamba jamani, mwenzenu naolewa.
Announce that I'm going to be married.
Hao hao nao waambia nataka kuolewa, ndio hao hao watakwambia tupeleke tumuone mchumba wako.
Those who are telling that I'm going to be married are the same one I will be saying that take us and see your fiancé.
Na ulivyo na bahati mbaya,
And the way you are in it, you have a bad luck.
unaenda kuwapeleka wenzako wamuone mchumba, wewe umepiga dera,
You take your fellows to see your fiancé, and you wore a long dress.
wenzako wamenawa uso na sabuni ya unga, wametakata,
But your fellows have cleansed themselves and look beautiful.
wamechukua sabuni ile ya kung'arishia inaitwa ng'arisha, wakaoga vizuri, wakapiga vitu.
They prepared themselves and look very beautiful.
Unaanza sema
You just started by saying that.
na maana umeona umeshafika, ndio wako baby, ona ona rafiki yangu huyu anaitwa Grace. Grace analegeza jicho la mwanzo mpaka la mwisho.
Started to introduce your friends to your fiancé. Say that this is my friend known as Grace.
Yeah. Haya my Grace. Kana ficha ficha macho namna hiyo. Kumbe kajizi. Wewe mwenyewe huelewi.
You don't understand the intentions of your friend.
Unamintroduce na mwingine. And this one,
And say that, and this one is, this is another friend of mine.
my friend.
This dream clearly, just try to sit
Jaribu ukae, alafu uone kesho ulio nayo.
and try to.
Ulio nayo.
When you imagine that tomorrow you have,
Mtu asikuvuruge kwenye ufahamu wako.
don't allow anyone to enter and destroy your plans for your future.
Mtu asikutindue kwenye ubongo wako.
Don't allow anyone to enter your mind and destroy your tomorrow because you have already known your future.
Kesho yako umeshaijua wapi inakokwenda. Wanaokwamisha kesho ya mtu ni watu wa karibu.
Those who block the future of a person are the one who are very near and dear to him, and it could be even parents of that person.
Huenda ni wazazi wanaipiga kesho yako.
They fight against your future.
Zamani tulikuwa ukionekana hata unacheza mpira, baba na kuwinda na bakora.
Back in days when you were senior playing football, father is coming with a stick and wanted to beat you for that.
Mzee Samuel anakosea, baba na kutindua fimbo na kijiji kizima kinakusifia wewe ndio unajua kucheza mpira.
Was what?
Kitu gani?
What was the source of their anger?
Ehe.
Si kila mtu anayepigana na kesho yako ni akili za kawaida. Huwa wanachochewa na miungu ya kwao ili usije ukaifikia kesho yako ama kukamilisha kesho za wengine. People
Wataka kusema vibaya,
that will speak evil about you. They are using people.
wanatumia watu ili wakuumize, ubaki na maumivu kwenye moyo wako.
They are using people in order to hurt you and to remain with pain in your heart.
Ukiwashikilia watu na huku unaacha kinachokuhusu.
When you take people and you leave what you are supposed to do from today,
Kuanzia leo usiachie kinachokuhusu.
don't allow what
Acha waseme wanavyosema, lakini shikilia kinachokuhusu.
Let them speak Hold it tight, hold it tightly what
Inua mikono yako juu, sema Baba nisaidie juu ya kinachonihusu, Nione kesho yangu Iliyojaa baraka, nione mafanikio ya wengine niliyoyabeba kwenye mikono yangu.
But Father, help me on what is for me. See my tomorrow. See the success of Bear upon my Amen in the name of Jesus.
Sema amina kwa jina la Yesu. Mungu akutendee.
Let God do that for you.
Mshike mwenzio kwa mikono yako, mwambie ninakuombea kwa Baba
Hold the hand of your fellows and say that I'm praying to the Father to make your future be
aikamilishe kesho yako na aikamilishe kesho ya mwingine aliyoiweka kwako.
and also the future of another person That has put on your hand.
Haleluya.
Hallelujah.
Ngoja nikwambie hii, Sisi wote tunategemeana.
Let me tell you this. All of us, we are depending on each other.
Huyo uliyekaa naye kwenye kiti amebeba majibu ya mtu.
The one you are sitting next by you Carries the answers for another person.
Yaani usije ukajidharau.
Don't reject yourself. Don't deny yourself.
Kuna mtu anasubiria majibu na wewe ndio una majibu.
There is someone who is waiting for answers. And you are the giver of those answers.
Kama Mungu ameniamini, amenipa huduma, ameniambia ni
If God has believed in me and given me
Shukuru Mungu wako ya kwamba
Shukuru Mungu wako. Shukuru Mungu wako.
Sasa tunaona kukuinua kiwango vingine mtumishi wako. Umeibeba huduma hii kwa kiwango cha tofauti. Baba, tunasema asante Bwana, tunaona uzuri wako. Tunazidi kuona Bwana utakaso wako. Tunazidi kuona mpya. Baba, tunasema asante Bwana. Tunakushukuru kwa moyo na kwa kinywa. Tunatangaza Bwana shukrani zetu mbele zako. Baba, kuna mwingine tuwezaye kumshukuru isipokuwa ni wewe. Tunasema asante Bwana. Tumeona uwezo wako na nguvu zako mtumishi wako.
Dhaifu na mlegevu, asogea mbele ya madhabahu yako.
Maono mapya Tunasema asante Bwana.
Paza sauti yako. Paza sauti yako, mshukuru Mungu wako.
Asante kwa wema wako Yesu.
Paza sauti yako, mshukuru Mungu wako.
Asante kwa wingu lako Baba. Asante kwa uweza wako Bwana.
Baba,
Asante kwa utisho wako Yesu. Neema yako inatutosha. Uweza wako yako, nguvu yako imetufikia.
Neema
Imeleta sasa, imeleta sasa. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Lakini
Baba umetusaidia, lakini Baba umetushika. Yesu tunakuinua. Baba tunakubariki. Leo yetu mchana wa leo umesema mashambulio. Kwa ajili ya siku 43 Yehova. Baba tumekuona Bwana. Baba tumekuona.
Tunakushukuru Bwana majeshi. Tunakushukuru Bwana. We thank you, Lord God. We thank you, Jesus. We thank you, Lord God. Wewe ni Baba tunakushukuru. Ni wewe Baba tunakushukuru. Ni wewe Baba tunafanya. Asante kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa ajili ya watoto wako.
Baba tunakushukuru. Asante Bwana.
Inua mikono yako, inua mikono yako. Sema Baba, nakushukuru kwa ajili ya mwezi wa saba na mwezi wa sita
Baba nakushukuru kwa ajili ya mwezi wa saba na mwezi wa tumekamilisha maombi
katika mwezi huu wa namba kamilifu.
Katika mwezi Wa namba kamilifu.
Baba, tunaomba majibu yetu kama kanisa, majibu yetu kama huduma yakaonekana.
Baba, tunaomba majibu yetu kama kanisa, majibu yetu kama huduma Yakaonekane.
Umesema ya kuwa sisi ni chumvi, Tunaomba kwa chumvi mahali popote tutakapopita, tuwe chumvi kwenye familia zetu, kwenye mafamilia yetu, kwenye majirani, tuwe chumvi Bwana, tukolee kila mahali kwa jina la Yesu.
Umesema ya kuwa sisi ni chumvi. Tunaomba kuwa chumvi mahali popote tutakapopita, tuwe chumvi kwenye familia zetu, kwenye familia zetu, kwenye majirani, tuwe chumvi, tukolee kila mahali kwa jina la Yesu.
Ee Mwenyezi Mungu, ninakuomba nitetee hii vita siyo yangu, ni ya kwako wewe.
Ee Mwenyezi Mungu, ninakuomba nitetee hii vita siyo yangu, ni ya kwako wewe.
Nifiche kwenye mikono yako, niwe salama katika jina la Yesu.
Nifiche kwenye mikono yako, niwe salama katika jina la Yesu.
Wakati huo upo kwenye maombi, tamka maombi haya. Ee Mwenyezi Mungu, ninajitoa kwenye kila sura inayo Sura yangu na jina langu nitakapoandikwa mahali popote, wakiniita mimi itokee radi, wakiniita mimi itokee radi, wakiita jina langu utokee moto, wakiita jina langu yatokee maji, wakiniita jina langu moto wake, giza litokee, sura yangu isionekane, sura yangu isionekane katikati yao, kwa jina la Yesu.
Ee Mwenyezi Mungu, ninajitoa kwenye kila sura Sura yangu na jina langu nitakapoandikwa mahali popote, wakiniita itokee radi, wakiniita itokee radi, wakiita jina langu utokee moto, wakiita jina langu yatokee maji, wakiniita jina langu moto wake, giza litokee, sura yangu isionekane, sura yangu isionekane katikati yao, Kwa jina la Yesu.
Nimejificha kwenye mikono yako, Moto nimeutupa kwenye kila kona za viambaza vya Bunju, vya Tegeta, vya Bagamoyo, vya Mwenge, vya Dar es Salaam, kona zote na viunga vyote katika jina la Yesu.
Nimejificha kwenye mikono yako. Moto nimeutupa kwenye kila kona viambaza vya Bunju, vya Tegeta, vya Bagamoyo, vya Mwenge, vya Dar es Salaam, kona zote, Maombi yangu katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mpe Bwana makofi yako.